Na hasira nao. Na hasira nao sana tarehe 19. Maana sasa hivi nimeshaanza kumaliza mambo nakoelekea. Mimi napita njia tu.
Lakini kama mnyama gari imewaka
Gari inaweza likazimika kwa sababu kama wale sawa na fire. Wale naweza kwa maji ya baridi naweza kamzima. Maana siogopi.
kwenye moto wao hamuogopi.
Yaani ule ni moto wa kifuru tu ule.
Wako vizuri, unajua sasa hivi.
Hata akiwa vizuri mimi nakwambia hata mimi niko vizuri.
Naelewa ubora wa Yanga, lakini ni kama mtani safari hii kajipanga.
Isipokuwa wao pale kama gari tu la gari lao limewaka na kuzima.
Kwa hiyo jiwe la kwenu liko moto muda wote.
Yaani nakwambia hivi kama jinsi walivyorudi klabu bingwa kwanza wameshaanza kuogopa ogopa. Mpaka sasa hivi.
Hiyo nyewe hamtushi na chochote.
Yaani hatutishi na chochote nakwambia mpaka sasa hivi leo tunaondoka na pointi 3.
Lakini nyewe mnasema leo Jumapili ya kufosi. Kwa nini mnafosi leo?
Isipokuwa leo ni siku kwanza ni siku ya wafanyakazi wote ofu ofu. Kwa maana hata Mama Samia anajua kwamba leo ni siku ya ofu. Lazima leo tuforce kwa sababu kesho tunaingia mzigoni. Kila mwananchi anaenda kazini kwenda kutafuta maisha mengine.
Ndio mnafosi mpate goli nyingi leo.
Sisi hatuwezi kuforce, yani sisi ushindi uko pale pale.
Lakini kama vile mnafosi goli ziwe nyingi.
Sisi hatujawahi kuforce. Sisi tunacho force pale ni alama 3 tu. Sisi hatuforce magoli wala hatuforce chochote.
KMC nao wanasema na wao wanafosi, kwa mnafosi wote.
Isipokuwa KMC sawa na watoto wadogo. Sisi wale sawa na vile watoto wa kuchukulia fimbo na kutandika.
Kwa nini unasema watoto wadogo wakati nao wana timu?
Wale sisi kwetu wanazikumbuka zile tano. Zile tano wanazikumbuka. Zile tano wanazikumbuka. Hao hawajawahi kutusahau hata siku moja.
Sio kwamba watakuja kivingine zile tano hazitojirudia.
Mimi nimewaona, nimewafuatilia tangu waanze kucheza mechi zao zote ni mechi za kufeli tu. Kwa sasa wamekutana na baba yao ni kichapo ni kile kile tu cha goli 5.
Ni kwamba dozi iko pale pale au itaongezeka?
Yaani nakwambia dozi liko pale pale.
Mbona kama KMC wamejipanga kwamba safari hii.
Yaani labda wajipange kwa masuala ya kupanga labda nyumba. Labda kwa masuala ya kupanga nyumba.
Lakini kuzuia magoli.
Nakwambia ukimtazama Boka, ukimtazama Aziz Ki, yani kama moto umewaka upya. Yaani kama Boka kama amezaliwa upya.
Kwani Boka uwanja unamtosha kweli kwa spidi yake?
Yaani nakwambia ninatazama najiuliza kwa leo uwanja usinaona kama mdogo hivi, kama natamani kama aongezewe na mwingine. Ule wa Mkapa ulete hapa hapa.
Aongezewe nafasi.
Uwe mrefu. Kwa sababu yule ni mwanariadha.
Kwamba uwanja
Na mashuti yake yani akifika kwenye kona yani kwake ni mikwaju tu. Alafu tukimtazama muuaji ni isipokuwa muuaji walimtengeneza wao wenyewe. Yule ni muuaji yani anaua leo leo hii.
Nani muuaji tena?
Yaani nakwambia wewe muuaji, nakwambia mjua huyu muuaji anafahamika.
Dube?
Nakwambia simtaja hata jina mimi.
Nani?
Kwa sababu unapoambiwa kwamba unapofungua kesi mahakamani uruhusiwi kutaja unaomtuhumu.
Aletwe tu mahakamani.
Yaani aletwe mahakamani. Wewe ukimwona mahakamani atasema hakimu ndio huyu huyu. Yaani ni muuaji.
Bana Yanga nani atakuwa top scorer wa timu? Maana Baka kama amechachamaa, yani anakitaka kiatu cha mfungaji bora.
Yaani nakwambia hivi kwanza hajulikani. Kwa sababu naweza nikasema kwamba hivi nikazungumza itakuwa mimi ni mbea. Kwa sababu masuala ya umbea nitapeleka kwa Dida. Mimi sitoweza kumzungumzia sana wala siweza kumtaja.
Ila Baka spidi yake toka afunge lile goli moja.
Yaani nakwambia mimi siruhusiwi kumtaja. Wewe ukimwona uwanjani wewe ujue kwamba leo ni mauaji. Yaani wewe ukimwona tu anza kutetemeka.
Yoyote anaweza kawa top scorer Yanga.
Yaani nakwambia hajulikani. Yaani kama unavyoona vile.
KMC mnawaambiaje kwamba zile tano mnakumbushia?
Sisi tunawaambia sisi nyinyi wao ni watoto wadogo tumewatengeneza sisi wenyewe. Isipokuwa mnapenda penda kulialia kwa siku ya leo ni mauaji ya kwenda mbele mwenda mwisho.
Hamu yenu ya kumuona Jean Baleke katika uwanja leo ikoje wananchi?
Yaani nakwambia sisi hata tuhitaji kumuona Baleke. Tutaona wengine. Maana Baleke hatuwezi kumtumia kwenye timu kwenye mechi kama hizi ndogo ndogo. Maana itakuwa sasa tutamwadhibu.
Hizi ni mechi ndogo, Baleke hawezi kutumia.
Tunamdhalilisha. Baleke ni mtu ambaye mwenye kiwango cha juu.
Ana mechi zake.
Hana mechi zake. Unaona mechi zake za kimataifa. Ana mechi za kimataifa yule. Ana magoli ya ufundi. Yale magoli, unajua magoli yake. Magoli yake ya kiufundi.
Wakina Chama nini Pacome wale wazee wa timu
Yaani kwa wataje, unakosea ukiwataja. Yaani ungekaa kimya tu subirie.
kwamba siri zinavuja.
Yaani nakwambia wewe ukianza kutaja sasa video tutaanza kufungulia mageti kabla ya mlinzi.
Kwa hiyo bado muda wa kufungulia mageti.
Yaani nakwambia usifungulie mageti, wewe kaa kimya.
Uwanja wa Chamazi mmeufanya kama wenu wananchi.
Yaani nakwambia ule uwanja, yaani ule uwanja ni wa kwetu. Yaani kama tumezaliwa huku huku.
Ila kofia kama umeishusha sana sikuoni vizuri.
Isipokuwa kofia mimi, isipokuwa kofia ndio uvaaji wangu.
Dakika za mwisho
Ndio uvaaji wangu.
kama sikuoni vizuri.
Yaani ndio uvaaji wangu. Ndio maana nakwambia ni uvaaji huu wa hatari hatari kama soja.
Amna ngapi?
Yaani amna nakwambia hivi wewe utaziona tu. Sasa hivi siwezi kuzitaja kwa sababu najua nikizitaja watu wataogopa.
Wataacha kuja uwanjani.
Nakwambia hivi mpaka na majira.
Hawatoleta timu.
Yaani hawataleta timu.
Bana, nikushukuru sana.
Mimi kwa kweli mpaka sasa hivi nakushukuru mpaka wewe.
Asante sana.
Yaani karibu sana wewe uingie bure.